Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iko makini na haitaki mzaha katika matumizi ya fedha za umma zinazoidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Ameyasema hayo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni na Itigi akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Singida.
Kamanda TAKUKURU Manyoni waliposikia anakuja juzi wameweka milioni 11. Fuatilia zimewekwa milioni 11, mbona nyingi kuliko wanazoweka kila siku? Kupitia reference number EC 101 403 922 958 kwa control number 99 23 100 kama 100 187 76. Wameingiza fedha Jumaa juzi wakati mimi nakuja milioni 11 na 21 elfu. Hebu angalia hizi zimekusanywa muda gani? Maana naona kama katikati ya mwezi alafu katikati ya wiki, na fedha zinapelekwa mwishoni mwa wiki. Wameingiza Jumanne, ratiba tu ilipokuja. Huyu Musa Chacha sio mtumishi wala sio wakala na hana mkataba, lakini amepewa kazi ya kukusanya pale kituoni kwa mwezi mzima. Mabasi hayo yanayopita kwa siku, mabasi makubwa na madogo kila siku, na hapa ni Manyoni, mabasi yote yanayokwenda Mwanza, Kigoma na wapi yanapita hapa. Tunapata shilingi milioni 1 tuna laki saba. Milioni 1 na laki saba. Hii ni ya mwezi Juni tarehe 1 mpaka Juni tarehe 30, zilizopelekwa benki milioni 1 laki saba na themanini na sita. Niambieni, hiyo ni hali halisi? Fanya computation hapo haraka haraka mwenye simu. Milioni 1 laki saba na themanini na sita gawa kwa shilingi 2,500, mabasi mangapi? Utapata mipito, maana kwa siku mabasi 200 plus. Sasa utapata mipito tuone kama ni halisia kwa mwaka mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na waheshimiwa madiwani, kuna huyu mwingine Anderson James Kamugisha. Huyu tulimpeleka hapo ili akusanye yeye tuone tunapata shilingi ngapi. Tuliamua tuwape hawa wiki mbili mbili. Wiki mbili huyu Kamugisha amekusanya milioni 2 na elfu sabini na saba. Ni zaidi ya ile ya kwanza. Huyu ameenda kufanya kazi ili tujue uhalisia, na tulimwambia fanya kazi hiyo ili tupate uhalisia. Ni kweli sio mtumishi wala sio wakala, lakini tulimpeleka kwa kazi maalum kwa wiki mbili tu. Tulikuwa na kikundi hapa cha wakusanya mapato, Matias Shija, Justin Dickson Chamos pamoja na dada Lea Njaika. Tukawapa posi, kila mmoja ana posi yake. Lakini pia tulikuwa na mmoja ana posi moja. Posi moja tukamwambia kaa hapo kwa mwezi mzima. Kwa mwezi mmoja Alikusanya milioni 21 na laki nane. Alafu tukapata wakusanyaji watatu, kila mmoja ana posi kwa miezi mitatu, wampata milioni 35. Mmeiona hiyo? Posi moja kwa mwezi milioni 21, tatu kwa miezi mitatu milioni 35. Hiyo ndio hali halisi ya makusanyo hapo. Sio, mmenielewa vizuri? Ila mwisho posi moja kwa mwezi na posi tatu kwa miezi mitatu. Tatu kwa miezi mitatu milioni 35, moja kwa mwezi mmoja milioni 21. Ndio mjue kwamba tunapigwa sana. Sasa hapa hatuwezi kwenda hivi hivi, lazima tuchukue hatua, kwa sababu mkuu wa nchi ametaka mapato yapatikane ya ndani na yote yapatikane yaende kwenye halmashauri. Ukimwacha yule ambaye alienda kutufanyia kazi, hao wengine wote hawa TAKUKURU wachukue uwahoji popote walipo, sio watumishi wala sio mawakala, watuambie nani aliwapa kazi. Huyu Musa Juma Chacha na mkurugenzi tusaidie, au mwekazina ule waita popote ulipowaita, tusaidie hawa wanatoka wapi? Na sio tukaambiwa hapatikani, mmewatafuta nyie na mkawapa jukumu la kukusanya hela zetu, maanake mnawajua wote, waripoti kwa TAKUKURU. Na mwekazina huko unashughulika wewe au mkuu wa mapato? Niambie hapa, unashughulika wewe au mkuu wa mapato?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hao wanasimamiwa mtu wa moja kwa moja ni mhasibu wa mapato,
Mhasibu wa mapato. Lakini na wewe upo.
na mimi nawasimamia, na mimi nipo.
Na wewe mwenyewe upo. Sema na mimi nipo. Kuna huyu Mwite Lea Njalika, S Njalika, Justin Dickson Chamos, Matias M Shija, wote hawapatikane. Hoji mmoja mmoja, jua ni nini kinachoendelea kwenye ukusanyaji mapato kituo cha mabasi namna gani. Halafu kituambia nini kimetokea, tutajua nani wa kushughulika naye. Lakini tuanze na hawa. Hawa watatuambia kila kitu. Serikali yenu iko makini. Maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, yako bayana kabisa. Hataki mzaha kwenye serikali yake. Na kama ulidhani unataka utafanya mzaha, utakuwa umejidanganya. Na hakuna ambaye atakuwa salama, na hasa ukizikurupusha hizi fedha za serikali ambazo zitakuwa zirudi kwa wananchi kwenda kujenga zahanati, kununua madawa, kuongeza darasa la shule, kujenga vyoo na nyumba za walimu. Maana yake utaki tujenge hayo majengo unayotamka. Unataka kule walimu walale nje, wasipate nyumba. Huo ni mgogoro mpya. Kwa hiyo wenzangu, kwa mkoa, wakuu wa wilaya, tusimamie. Na mimi nawaahidi hapa kwa chama kwamba tutaendelea kusimamia. Tutasimamia hii pesa, tutasimamia miradi. Hayo ndio maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha hiyo, niwahakikishie waheshimiwa wabunge, pesa ambayo mnaipigania bungeni na serikali inawaletea, tutaisimamia ikijenga miradi, na wala msisite kueleza kwamba mradi huu haujajengwa bali hapa. Wala msisite kutuambia kama hapa fedha zinaliwa. Swala la usimamizi muhimu sana, kila mmoja ahakikishe anafanya kazi yake kwenye idara yake na taarifa za idara wananchi wajue. Ndio kwa sababu mmeletwa wasomi kwenye elimu, nenda mkawahamasisha wananchi, nenda muwaambie wananchi kwenye elimu tuna nini na mpango wa baadaye kwenye elimu, hata ilani imesema nini kwenye elimu. Ni jukumu lenu watumishi wa umma wenzangu. Kwenye kilimo sasa tunalima Manyoni, tunalima korosho.
Wasione tu mikorosho imepandwa hapo minne, waambie ardhi hii ni mzuri, ukipanda mikorosho tena unapanda kwa space ya hiyo korosho moja inaweza mti hiyo. Elimu, asipande tu mkorosho, lazima aambie mkorosho mmoja baada ya miaka 3 unazaa, na kila mkorosho mmoja unaweza kushusha kilo 50 na kila kilo shilingi 2500. Atafanya mahesabu, atasema ngoja nipande korosho. Alizeti na mazao mengine yanayolimwa hapa, lazima waambie wananchi faida za zao hilo. Ni kazi ya nani? Sisi wakuu wa idara, sisi watumishi wa serikali. Nenda kwa wananchi, kila mmoja aende kwa wananchi. Mheshimiwa DC, simamia hili. Wakuu wa idara wasikae ofisini, waende vijijini. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa DC, ma DC wote mpo hapa, tekelezeni hilo. Kila mmoja weka mpango kazi kwenye halmashauri yako zako. Unaweza kuwa na halmashauri zaidi ya moja, hakikisha halmashauri zote zinafanya kazi yake. Najua halmashauri ya wilaya Singida ina halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya Iramba anao kule sasa Mkalama ni ina mamlaka yake, Manyoni ndio ina halmashauri mbili. Hizi halmashauri zote ziko chini yenu, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Lazima muwe na vikao vya mara kwa mara na wakuu wa idara kuhakikisha kwamba wamekwenda, na muende muone kama kweli walishafika.